Na mimi nasimama kuwatakia kila la, siwezi kuingilia ugomvi.
Kila kukicha ahadi maneno, ahadi maneno. Mimi nilipofika kazi yangu ya kwanza ilikuwa sio kupiga maneno, ni kupiga spana wanaochelewesha.
Anatakiwa akae chini, tumpe darasa, ajue tulikotoka, ajue tulipo na ajue tunapotaka kwenda.
Kuelekea katika uchaguzi huu, tunawaahidi tutawaletea wagombea safi katika ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge, urais imejaa. CCM oye! Na katika hapa Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu mzuri sasa. Zamani tulikuwa tukigombea tunagombea hata 100. Safari hii ndani ya CCM mkigombea 100 tutarudisha majina matatu yapigiwe kura. Ndani ya CCM tutampata mmoja wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Arusha mpo? Hawa wote hawa Gambo na Makonda nawatakia kila laheri, nawatakia kila la wote hawa wote wananifahamu ni kakaao. Gambo alikuwa anasoma chuo cha uhasibu, nilikuja hapa akawa mjumbe wa baraza. Makonda kama alivyoeleza alikuwa ushirika. Wote mimi hawa ni kaka, na mimi nasimama kuwatakia kila la, siwezi kuingilia ugomvi. Ukishakuwa na wadogo zako CCM oye! Ukishakuwa na wadogo zako sasa wewe unawaacha hawa huu ni mwezi mchanga, utapita tu. Huu ni mwezi, ni muda mdogo kidogo, na mambo haya sio hapa tu, mengi yanafanyika huko, lakini hawa ni watoto wa mama mmoja baba mmoja, Chama cha Mapinduzi.
Hapa kulikuwa na miradi mingi sana iliyokuwa imekwama, ilikwama na ikawa ni kero kwa wananchi, na mwisho wa siku wananchi wakaanza kuwa na mashaka juu ya maelezo ya kuahidiwa kila siku, kila kukicha, ahadi maneno, ahadi maneno. Mimi nilipofika kazi yangu ya kwanza ilikuwa sio kupiga maneno, ni kupiga spana wanaochelewesha ili Chama cha Mapinduzi kipate matokeo sahihi. Tunalo ujenzi wa jengo la utawala, sasa hivi limefika 70% kwenye upande wa ujenzi wa structure. Maana yake kuanzia floor ya kwanza tuko almost karibia floor ya 6, na nimeshawapa muda ndani ya mwezi wa 7 wanatakiwa wameshamaliza structure ili waingie kwenye finishing na wananchi hao wawe na jengo lao. Kakaangu Makalla, wakati wewe ukiwa mkuu wa mkoa unasimamia ujenzi wa stendi. Kakaangu Mongella wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza anasimamia stendi. Mimi nilikuwa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa anasimamia stendi ya Magufuli. Hapa walikuwa wanapiga majungu tu. Hapa ilikuwa ni ushirikina tu. Hapa ni fitina na ajali nyingi. Nimekuja hapa nimeshawapiga spana, sasa stendi tunajenga. Na sababu ilikuwa ni moja tu kubwa. Nilitamani sana tukienda kwenye uchaguzi 2025 chama changu cha Mapinduzi kiwe na kitu cha kuonyesha.
Anatakiwa akae chini, tumpe darasa, ajue tulikotoka, ajue tulipo na ajue tunapotaka kwenda. Lakini kwenye kumalizia, kwa sababu najua mkutano sio wa kwangu, hata mradi unaoitwa mradi wa TACTIC ni mradi ambao unapatikana kwa fedha za World Bank. Ni matokeo ya Daktari Samia kutembea dunia nzima kuwashawishi wahisani mbalimbali na tukaweza kupata mkopo kupitia mradi huo wa TACTIC. Na mradi wa TACTIC Umefanya mambo yafuatayo kwenye jimbo la Arusha mjini. Kwanza, tumejengea barabara ya Engo Sheraton kilomita 4.8, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Tumejengea barabara ya Olasiti, mkandarasi pia yuko site, kazi inaendelea. Lakini pia inakwenda kujenga stendi ya kisasa ya jiji la Arusha, inakwenda kujenga soko jipya Kilombero, na inajenga pia soko jipya pale kwa Mlombo. Na katika yote hayo hakuna hoja mpya hata moja. Hizo hoja zote tumezijenga toka mwaka 2021 na tunamshukuru sana Daktari Samia kupitia mradi wa TACTIC, na hivi tunavyozungumza tayari mkandarasi ameshapatikana na wakati wowote ile kazi itaanza kuonekana matunda yake. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Lakini Daktari Samia pia amekwenda kutujengea shule mpya 5 za sekondari. Amejenga shule ya Unga Limited, wananchi wenyewe ni mashahidi. Amejenga shule kule Olmot Milongo 4, wananchi ni mashahidi. Tumeweza kujenga shule nyingine hapa kwenye kata ya Sekei, tumejenga shule mpya ya sekondari kule Muriet, na tumeweza pia na kuna eneo la Bondeni pia ambako tunakwenda kujenga stendi ya kisasa na kwenyewe pia tunakwenda kujenga shule mpya ya sekondari. Naomba tumpige tena makofi Daktari Samia Suluhu. Lakini bado pia amejenga na shule za msingi pale Muriet, kajenga Msasani A, Msasani B na tunakwenda kujenga Muriet Mashariki. Lakini pia tumejenga shule Lemala na tumejenga shule nyingine Nafco kule kwenye kata ya Olmot. Naomba tumpigie tena makofi Daktari Samia.